Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, yaani ni mkubwa zaidi kuliko kitu chengine chochote. Na kwa maana hiyo kusiwepo na kitu ambacho kitakachokuzuia wewe kuacha kuitikia kule unakoitwa, kwa sababu ule ni wito wa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko hata hiyo kazi yako, kuliko hata mishughuliko yako, kuliko kitu chako chochote kile. Itikia kwa Mola wako, yeye ndo mkubwa zaidi kuliko chochote. Alafu baada ya hapo anasema muadhin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, yani ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Anairejea mara mbili kalimatu tauhid, neno la tauhidi la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ambalo mtu hawezi kuwa Muislamu bila ya kulitamka neno hilo, kwa maana ashuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini pia baada ya hapo atasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa maana katika hiyo kufanya ibada, kumwabudu Allah peke yake, tunayemfuata katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume wake peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni katika shahadataini, shahada mbili ambazo ni za mtu kumuingiza katika Uislamu. Baada ya hapo atasema hayya ala salah, yani njooni, njooni katika sala. Anawaita watu hayya ala salah, hayya ala salah, njooni katika sala, njooni katika sala. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio, njooni katika mafanikio. Taban sala ndiyo mafanikio ya kila kitu. Ukitaka ufanikiwe duniani na akhira, basi shikamana na sala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, naombeni msaada kwa kusubiri na kwa kuswali. Wa innaha, na hakika sala hiyo, lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, ni jambo kubwa isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wao, ndio huwa ni jambo jepesi kwa wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipatwa na shida yoyote, kana mafza'uhu ila sala, kimbilio lake ilikuwa ni kuswali kwanza, kumwelekea Mola wake na kumuomba kwamba amtatulie ile shida yake. Lakini pia akasema waju'ilat qurratu ainin li fi as-salah, na kimejaliwa kitulizo cha nafsi yangu kimo ndani ya swala. Yani akitaka atulizane nafsi yake, hasa ikiwa kuna tafrani zozote, basi akiingia kwenye swala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yale tena hukatika, huburudika nafsi yake. Sasa hivi ndivyo sala inavyokuwa na mafanikio ikiwa itaswaliwa ipasavyo, na ikiwa tutafikia hasa kile kiwango cha khushui, kiwango cha unyenyekevu katika sala, hapo ndipo utapoiona ile raha ya sala na yale matunda yake ya kukataza maovu na machafu ndio yatakufanya kazi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu. Wakati gani? Wakati ambapo Kwa hiyo taban sala ni mafanikio. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio, njooni katika mafanikio. Alafu anamalizia kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi, Allah ni mkubwa zaidi, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu.